99 kama sio 100 utakopoa tiketi, lazima uingie wapi? Tiketi, alafu uende ukafanye dili ukauze au lazima uje wapi? Uwanjani. Hilo jambo la kwanza. Na jambo la pili ambalo pia ni la msingi, kwamba atakayekuja uwanjani awe ana nguvu za kutosha, ambaye atakuja kwa ajili ya kushangilia, na utaratibu huo uwahusu uwe haki sawa kwa Watanzania wote, wa kike, wa kiume, wa vijijini, wa mjini, ili mradi tu ameamua kuja wapi? Uwanjani. Kwa hiyo tukaweka vipengele viwili vikubwa. Cha kwanza, tiketi zitagaiwa siku ya mchezo. Tiketi zitagaiwa siku ya mechi. Maana tunaweza kukupa leo, ikatokea bahati mbaya umechukua tiketi hapa, ukapigiwa simu bi mkubwa anaumwa manarumango, sinabidi uende. Ikatokea dharura yoyote unaumwa, inabidi usije, si ndio? Kwa hiyo ili tuhakikishe kwamba wewe utakuwa ni sehemu ya washangiliaji uwanjani, basi tiketi hizi zitatolewa siku ya nani? Jumapili. Subiri, itakuja, tafika huko. Na kwa sababu tunataka uwanja ule ujae watu ambao umependeza vizuri kabisa, na ili upendeze siku hiyo lazima uvae jezi ya Yanga. Wewe kama ni mshabiki wa Yanga, mpenzi wa Yanga, Mtanzania mwenye mema timu ya Yanga, kweli kweli kabisa, unakosa jezi ya Yanga au basi t-shirt yoyote ya njano na kijani unakosa kweli? Wewe sasa, wewe utakuwa sio mwenzetu. Wewe hatakuwa tuende kusomea. Kwa hiyo wewe vaa vizuri jezi ya Yanga, ufanane na sisi wana Yanga, kwa sababu anayekwenda kuweka pale historia ni Yanga na Tanzania. Sawa? Kwa hiyo njoo umependeza, ukiwa na nguvu timamu, utimamu wa mwili umekaa sawa sawa, utapewa kadi yako ya uwanjani. Niwahakikishie tu kwamba tumefanya mazungumzo ya kutosha na wenzetu wa usalama. Jeshi la polisi litasimamia usalama bila shida yoyote ile. Asitokee mtu akasema ngoja nikafanye magumashi labda mimi nipate 10, hakuna. Ukishikwa pale sisi hatumbu. Maana yake nimeambiwa kutakuwa kuna mbwa kama 300 hivi, farasi kama 70, virungu vya kutosha kabisa kuhakikisha kwamba mtu yote ambaye ataleta vurugu kwenye zoezi hilo anaishia mikononi mwa maafisa wa polisi. Kwa hiyo siku ya Jumapili, amka mapema, jiandae kuanzia majira ya saa 4 hivi, zoezi hilo, ugawaji wa tiketi utafanyika pale uwanjani. Unapewa tiketi yako, mlango, geti la kuingia uwanjani, unachoma ndani. Unachukua tiketi yako, geti la kuingia uwanjani, unafanyaje? Unachoma ndani. Kwa sababu kule ndani siku hiyo hakuboi. Burudani mnazoziona hapa zitakuwa mara sijui ngapi yake. Wasanii mlioona hapa na wengine wakubwa kuliko hao watakuwepo. Zitapigwa ngoma za kuanzia mwaka 80 hivi mpaka zikifika mwaka 90, mwaka 2000 karibia mechi inaanza. Kwa hiyo hakuna kuboreka siku hiyo. Kwa hiyo wewe usione kwamba hii mapema sana, njoo mapema ili upate tiketi yako uingie uwanjani ukashangilie timu yako. Masharti hayo tu mepesi kabisa, ili asije akatokea mtu akasema bwana zile tiketi Priva, kwa sababu ule mchaga sana alijimegea zake kama 3000 hivi akaenda kuuza. Zitatolewa hadharani kwa mfumo wa usawa. Amka, wahi, chukua tiketi yako, ingia uwanjani. Kama lakini ukitaka zile za mheshimiwa zile, mheshimiwa wetu, mama yetu mpendwa, Mheshimiwa Rais na wadau wengine, zitatolewa kwa Watanzania wote kwa mfumo wa wazi kabisa na haki kabisa, kila mmoja apate fursa iliyo sawa. Cha msingi wewe ni kuamka asubuhi mapema na kuwahi pale, uchukue tiketi yako uingie uwanjani.
Jamani, masharti magumu hayo, masharti magumu hayo kabisa, na si imeeleweka? Kuna swali lolote katika hilo? Kinachotakiwa ni nini? Kuwahi na kufanyaje? Na ufanane na Yanga. Narudia tena, masharti ni mawili, kufanyaje na kuvaa ufanane na Yanga. Hakuna mbambamba, hakuna sini mpigie kama bwana hali simu za namna sisi hatuzipokei. Kuhusu tiketi, utaratibu ndio huo. Watanzania wote umeusikia, na hii maana yake hata kama unakaa Morogoro, wewe toka asubuhi, ukifika pale mapema kwa pale mbele, mstari wa mbele, unachukua chuma unaingia ndani. Biashara ifaje? Imekwisha. Sawa. Tumalizie basi, mimi siwezi kushuka bila ile ngoma hiyo. Twende. Twende, mikono juu. Mikono, mikono, mikono kote kule nyuma kule. Twende, 1 2 3. Leo, leo ndio leo. Leo kivumbi na jasho. Leo, leo ndio leo. Leo kivumbi na
Nane na Yanga ndani. Washafanana na sisi hao. Mchina mweusi najua umeshajiandaa, uko tayari, na kabla sijashuka, kile kikundi cha hamasa ambacho mnapiga ule wimbo wa hatuna majirani, kwanza mmenikwaza, nyimbo mmeibadilisha, tulivyoimba mara ya mwisho ndivyo mlivyoimba leo. Sasa naomba baadhi mje hapa juu tuimbishane wote hapa. Utamaduni wa Yanga ni kuwa clear, si ndio? Tumepambana hatua ya awali mpaka tumefika fainali. Hatutaki ujirani na mtu. Sisi jukumu letu kwenda kuipambania nchi yetu tupate ubingwa, na ubingwa unakuwa ubingwa wa nani? Wa Yanga. Hamna ubingwa wa nchi, ubingwa wa Yanga. Iweke sawa, ubingwa wa nani? Ubingwa wetu Yanga ambao tunaiwakilisha nchi. Haya maswala nyewe mmeishia robo, mnaanza kujiunganisha unganisha, mnagombea ubingwa wa taifa. Subirini Taifa Stars. Jumapili Yanga tunakwenda kutafuta kombe letu, si ndio? Njooni nyewe bwana. Lazima huu ujumbe ufike kwamba hatuna ujirani na mtu yoyote. Tulianza wenyewe mwanzo na hii mbungi tutaimaliza wenyewe mpaka mwisho. Njoo. Sijui mmeimbaje imbaje leo, sijaelewa kabisa. Hapana, utaratibu ambao tulipiga mara ya mwisho upigwe vile vile. Mmeongeza vionjo nyewe leo.
Yaani ile sasa inaanza vile.
Sasa tupige ilivyoishia, tupige ilivyoishia. Tupige tulivyoishia. Tuanze pale pale mwisho shekhe. Bwana, hakuna wimbo mzuri kwa Yanga kama huu unaokwenda kuimba hapa. Kwa hiyo kwa heshima yetu ningeomba wote tuimbe pamoja wimbo huu. Na huu ujumbe ufike kwamba Yanga hatuna ujirani na mtu yoyote. Na anatuongoza hapa. Wachache.
Wananchi. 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 Hatuna jirani sisi. Hatuna majirani sisi. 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 Hatuna jirani. Hatuna majirani sisi. Hatuna jirani sisi. Hatuna majirani sisi.
Hatuna jirani sisi, hatuna majirani sisi, hatuna jirani sisi, hatuna majirani sisi, hatuna jirani sisi, hatuna majirani sisi, hatuna jirani sisi,
hatuna majirani sisi, jirani sisi, hatuna majirani.
Wakinama vigelegele vigelegele, wakinuka kama mayele kama mayele. Wakinama vigelegele vigelegele, wakinuka kama mayele kama mayele. Wakinama vigelegele vigelegele, wakinuka kama mayele kama mayele. Yanga hiyo hiyo hiyo, Yanga hiyo mabingwa. Yanga hiyo hiyo hiyo, Yanga hiyo mabingwa. Katika ligi kuu ya leo wangapi wanaiweza Yanga ho? Katika ligi kuu ya leo wangapi wanaiweza Yanga ho? Unainama vigelegele vigelegele, wakiruka kama mayele kama mayele. Unainama vigelegele vigelegele, kinuka kama mayele kama mayele. Ukinama vigelegele vigelegele, kinuka kama mayele kama mayele.